Kwa watu ambao wana matatizo ya moyo, mara nyingi sana madaktari huwa wanawaambia labda wapunguze kula nyama, sawa, alafu pia wapunguze muda wao katika activities ambazo zinawachosha au zinawafanya wawe na stress, labda wanafanya kazi zao nguvu, kazi za nguvu muda mrefu, wapunguze hiyo pia ili kuupa moyo pumziko, sawa sawa. Lakini labda nikwambie kwamba unaweza ukaongeza activity pia moja katika siku yako au katika siku, yani katika shughuli zako, ili kuweza kukufanya wewe kwenda mbali zaidi na kujisaidia katika ugonjwa huo wa moyo, sawa sawa, mambo ya shinikizo la damu, BP, blood pressure, high blood pressure. Kwa hiyo jambo la kufanya ni kuvolunteer katika shughuli nyingi za kijamii ambazo utakuwa wewe unatoa msaada zaidi kwa watu au saidia watu katika makundi au moja moja popote pale ambapo unajua. Kuna tafiti moja ambayo imefanywa Marekani na ilionyesha kwamba watu wengi ambao wamekuwa wakisaidia watu au wakifanya shughuli za kijamii kwa at least masaa 200 kwa mwaka mzima. Wamepiga kwa mwaka mzima, wamefuatilia watu wakawa wanafanya masaa 200 kwa mwaka mzima. Watu hao walipunguza uwezekano wa kupata shinikizo la damu kwa asilimia 40. Hicho ni kiasi kikubwa sana. Umeona? Kwa hiyo labda ije ichangiwe na mambo mengine sasa, labda kama unakula sana mafuta na nini, lakini fikiria hiki kitendo tu cha kusaidia watu. Kwa nini? Kwa sababu sehemu kubwa imeonyesha kwamba inawapa fursa za kijamii za kujichanganya na jamii, za kushirikiana na jamii ambazo zinachangia sana kupunguza stress na upweke. Haya mambo mawili yanachangia sana watu kupata shinikizo la damu, stress na upweke. Kwa hiyo mtu hajisikii kama mpweke tena, kwa sababu anaona yupo na watu wengi ambao yupo nao, anasaidia watu, ni kama anatengeneza familia mpya.